Sikia maneno haya. Maana ikawa Suleimani alipokuwa mzee, sasa shida inakuja hapo alipozeeka. Maana ikawa Suleimani alipokuwa mzee, wake zake wakageuza moyo wake, hakuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Daudi anatajwa yeye alikuwa mkamilifu. Kwa kuwa Suleimani akafuata Ashtorethi mungu wa mke wa Sidoni. Wasidoni walikuwa wanaabudu mungu wa kike, nadhani alikuwa mungu wa beauty, maana wanawake wanapenda hiyo sana. Na Milkomu chukizo ya Waamoni. Na Suleimani akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, wala hakufuata Bwana kwa utimilifu kama Daudi baba yake. Kila mtu amesikia hiyo, wala hakufuata Bwana kwa moyo wake wa ukamilifu kama baba yake nani? Daudi. Hakufuata Bwana kwa ukamilifu kama baba yake Daudi. Na kadhalika ndivyo alivyofanyia wake zake wa nchi za kigeni waliofukiza uvumba wakawatolea miungu yao dhahabu. Sikia, basi Bwana akaghadhabikia Suleimani kwa sababu moyo wake umegeuka, naye amemwacha Bwana Mungu wa Israeli aliyemtokea mara mbili, akamwamuru katika habari ya jambo lilo hilo asifuate miungu mingine, lakini yeye hakuyashika aliyoyaamuru Bwana. Kwa hivyo Bwana akamwambia Suleimani kuwa umefanya hayo, wala hukuyashika maagano ya Mungu yangu, wala hukuyashika maagano yangu na sheria zangu. Kwa hivyo Mungu akakasirishwa na Suleimani, maana hakushika maagano ya Bwana na hakutembea katika njia za baba yake Daudi. Hiyo nilikuwa nawakumbusha. Sasa twende 13 tuone Daudi alishika nini. Sasa tunarudi Chronicles. Sasa turudi mahali tulikuwa, tuendelee. Chronicles chapter 13. Daudi alifanya nini? Maandiko imetuambia, je, verses 5. Chronicles chapter 13, Second Chronicles chapter 13 verses 5. Je, haikuwapasa kujua ya kwamba Bwana Mungu wa Israeli alimpa Daudi ufalme juu ya Israeli milele, yeye na wanawe kwa agano ya chumvi? Kwa hiyo Daudi akaweka covenant na Mungu kwa agano ya chumvi. Kwa nini agano ya chumvi? Maana agano ya chumvi ilikuwa inamaanisha hautawahi kosa ladha mbele za Bwana. Utaanza na ladha, utamaliza na ladha. Maana Yesu alisema nyinyi ni chumvi ya ulimwengu, na chumvi ikikosa ladha inatupwa nje, inakanyangwa. Kanisa la Yesu, saa imefika Mungu ajitafutie watu walio na ladha katika nyumba yake. Maandiko inatuambia Suleimani akakosa ladha, Mungu akamuonya mara pili, na Suleimani akakataa kusikia. Kanisa la Yesu, nataka ushike maneno haya. Kanisa la Kenya limekosa ladha. Waimbaji wa Kenya wamekosa ladha, wahubiri wamekosa ladha, lakini wacha nikuambie, Mungu hakujali. Hata wafalme wa Israeli walipokosa ladha, alikuwa anatoa Sauli anaweka Daudi. Sauli akikosa ladha anaondoka, hiyo ofisi inawekwa mtu mwingine.
Naomba watu wamemulilia Mungu na majina yao hayajulikani Kenya. Mungu, saa imefika, rehema za Mungu zikuangukie. Sema amen. Ndiyo maana Januari niliwaambia na sikuwaficha, nikawaambia 2020 maumbile yatabadilika. Kanisa la Yesu, sikia maneno.